Dada wewe, shikamoo.
Marahaba mdogo wangu, za wewe?
Safi. Dada yangu, siku hizi umekuwa adimu sana. Unajua nimetoka muda fulani kwako, sijakukuta.
Si unajua tena mdogo wangu, mambo mengi mjini hapa, biashara zangu, mara umeenda kukusanya hivi, mara umeenda kutafuta hiki. Si unajua tu mambo ya hela tena, si unajua?
Basi sawa, maanake hapa nimekuja kwako, kuna kitu kilikuwa kinanikereketa sana katika moyo wangu.
Jambo gani tena mdogo wangu?
Si yule bwana nilimwambia aende kwa mganga, akaenda. Kuna mambo amemwambia, ila alivyokuja kuniambia hivi sijayashiba. Nikasema subiri nikamwambie dada, alafu nikitoka hapo niende kwa mganga. Sasa sijakukuta, nikapitia kwenye mizunguko yangu hivi, sasa hivi huu mguu ndo naenda kwa mganga, aniambie vizuri amemwambia nini yule bwana, ili mie niweze kushindilia.
Mdogo wangu, nenda. Yote utakaofika utakaoambia huko uje uniambie, sawa mdogo wangu?
Sawa, mi sina baya, yani nataka mpaka achanganyikiwe yule bwana.
Unajua tena ni mipango ilikuwa tumeshaipanga mingi sana, kwa hiyo wewe nenda.
Basi sawa, haina shida, baadaye.
Basi sawa mdogo wangu, tazidi kuwasiliana.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka.
Karibu shemeji.
Ah, asante sana shemeji yangu. Za tangu siku ile.
Salama, sijui za kwako.
Ah, namshukuru Mungu. Ujio wangu hapa unahusisha swala uliloniachia siku ile kuhusiana na mumeo. Nililifanyia kazi, tena nimelifanyia kazi kwa umakini tu. Baada tulivyoachana pale, kesho yake ambaye ni jana, mimi nikabidi nianze process za kumtafuta huyu jamaa. Maana kama nilivyokuambia mawasiliano naye nilikuwa sina. Kweli nikabidi nipite mule ambapo tulipokuwa tunapita mwanzo kwa ajili ya kujificha ficha. Mungu akafanya wepesi, nikakutana naye sehemu moja. Kukutana naye, vipi afreshi, unaendeleaje? Ambaye mimi naendelea vizuri. Nikabidi nimfikishie ujumbe kwamba alikuja shemeji nyumbani anakuhitaji, kwa sababu tangia alivyoondoka kila akikupigia simu upatikani. Sijui umenielewa. Akasema sawa, hamna shida, tukaongeongea, lakini kuna kitu kimoja mimi nahisi hakipo sawa kwenye upande wa kesi ya jamaa. Ndo tulijadiliana sana pale tuone tunalifanyia uchunguzi na kulichukulia uamuzi pia. Kuna kitu ambacho sijakwambia siku hiyo. Leo bora nikwambie, nikushirikishe na wewe. Shem, Bobo hajafa.
Shemeji, Bobo hajafa? Wakati mimi nilimuona kwa macho yangu mawili. Bobo kafa.
Shemeji, umemuona sawa, lakini Bobo hajafa. Umeona hivyo unavyokataa wewe na unavyobisha wewe na hutaki kuamini, ndio nilivyobisha mimi na sitataka kuamini kipindi mumeo alivyokuwa ananiambia katokewa na Bobo. Kwa sababu kipindi cha kwanza nilivyokuwa namsaidia kuna sehemu nilimwacha. Mimi nilivyotoka kuna vitu nilifuata, narudi ananiambia katoka Bobo sasa hivi hapa. Nikajua labda tu kutokana na wenge, kutokana na tukio alilofanya, lakini kumbe yupo sahihi. Mimi mara mwisho naachana naye yule bwana, kama nilivyokuambia, bwana yeye fanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu, kwa sababu mambo yangu yanasimama. Natoka kuachana naye tu nakutana na Bobo uso kwa macho hivi, anapita mbele yangu hapa, namuona, sio ndoto, sijasimuliwa, sijamuona kwenye TV live anapita. Bobo yupo hai.
Sasa hapa shemeji, napata picha. Kuna siku baba mwenye nyumba alinifuata na akanitongoza na nikamkatalia. Baada ya kumkatalia, alinitolea maneno makali sana na kuniambia atanionyesha. Sasa hapa naona kama kuna kitu kinaendelea katikati.
Alikutongoza?
Ndiyo.
Ulishai kumwambia mumeo labda hizo habari?
Sijai kumwambia.
Ndio maana hata mimi nikaanza kulitilia shaka hilo jambo, na nikamwambia kabisa, ndugu yangu, huu ni mchezo unachezewa. Yaani kuna mtu ambaye anakufahamu kwa ukaribu kabisa kiundani, anakutengenezea mazingira wewe unakimbia kimbia, na usipokuwa makini unaweza ukapotea. Sasa hapo shemeji, nimepata kitu. Ngoja tufanye mpango, tutulize akili, tujue tunafuatiliana vipi, tupate ukweli wa kiundani zaidi kuhusiana na hilo jambo.
Sasa shemeji, mimi na jambo moja tu nakuomba. Nahitaji kuonana na mume wangu.
Sasa sijui unanisaidiaje.
Okay, sawa. Basi mimi ngoja nifanye process zote, nitaorganize naye. Siku ambayo atakuwa, yani mimi mwenyewe nitakuwa free. Nitampigia simu wapi tukutane ili nikupeleke uonane naye.
Nimekuelewa.
Sawa shemeji, basi mimi ngoja nikuache maana naona leo umeamka na swala la kujaza jaza maji hapa.
Nilikuwa na kinga maji hapo.
Basi sawa, isije nikakuchelewesha. Wewe endelea na kazi zako, mimi acha niendelee na mambo yangu mengine.
Sawa shemeji yangu, karibu sana.
Sawa, ila shemeji, tuliza akili. Hapa kuna jambo zito ambalo lipo. Acha utoto, simama kama mtoto wa kiume baada ya kike.
Sawa.
Kuwa na kaba, tulifuatilie jambo ili tuondoe hii adhabu iliyokuwepo.
Sawa shemeji, hamna shida, mimi nimekuelewa.
Okay, sema cha kusisitizia, simu muda wote uwe nayo karibu. Kwa sababu sasa hivi tunaingia kwenye plani na sisi.
Sawa.
Tupo kwenye uchunguzi. Kwa muda wote nitakapokupigia simu, upokee simu kwa wakati, tukutane kwa wakati, tupange mikakati kwa wakati, sawa?
Sawa.
Sio tena napigia simu mara ipo sebuleni, mimi nipo chumbani, itakuwa utoto.
Ah, nafurahi kukuona tena mama mjengo. Leo natumai umekuja kunikinda kabisa ile mizigo yangu. Bila shaka umeniletea mitipulo yangu ningie mjini kati sauzi.
Hapana, sijakuletea, ila nilikwambia yafuatayo yanafurahisha. Kwa hiyo hapa kuna ishu moja nimekuja hapa tuipange.
Ah, mama mjengo, ujue mimi kila siku huwa nakukataza kunizungumzia kauli ambazo sizielewi. Awali nilikuonya kuhusu mimi kunitamkia masuala ya jeo yanafurahisha. Nilikwambia kitu ambacho nakitaji, njoo mbele yangu zungumzia michongo ya mitipulo. Ukiniambia ya jeo yanafurahisha mimi sielewi. Haya, ni mchongo gani ambao umekuja nao leo paka unaniambia yananifurahisha?
Safi sana. Leo kuna mchongo nao, inabidi tumtafute binti hapa ambaye huyo binti ni mjanja mjanja sana hapa mjini, na huyo binti kuna kazi kubwa inabidi aifanye, ambayo hiyo kazi itatuingizia pesa ya kutosha sana. Nitakulipa na nyingine nitakuongezea. Huyo binti tumtafute, alafu ajifanye yeye ni mjamzito ili mambo yetu yaende sawa.
Mama mjengo, kuhusu mchongo wa msichana mimi kwangu sio tatizo. Je, huyo msichana tunamfanyia kazi gani? Au tena unataka kunipatia kazi ya kuua tena mtu mwingine nikajifiche vichakani?
Tumtafute huyo kwanza, tukishampata mipango yote itaenda sawa sawa.
Okay. Sawa, nimekuelewa mama mwenye nyumba. Lakini kikubwa hapa inabidi uzingatie. Hii tuna sign contract mpya. Kumbuka awali mimi nakudai pesa ambazo ulizichukua majukumu kwamba utanilipa pesa niliyokuwa namdai mume wako. Na hii sasa hivi unaniletea mchongo mwingine mpya kabisa. Mimi kuingia chimbo kuchukua madada wanaojiuza na kukuletea huko tukamaliza jambo letu sioni shida. Hata usiku nikienda Kigamboni namteka mtu nakuja tunamaliza jambo letu. Kwa wewe tangaza pesa, mimi nifanye kazi yako kama unavyotaka mama mwenye nyumba.
Ah, Bobo, wewe usiwaze, usijali, hiyo pesa yote nitakupa na nyingine nitakuongeza. Tumtafute huyo kwanza.
Hakuna shida. Mimi nikuondoe shaka ile limepitishwa. Unataka tulifanye lini?
Hata ikiwa kesho, kesho kutwa, wewe tu ukimpata wewe nivutie simu.
Sawa, utanipa information ili tumalize mchongo.
Sawa, haina shida.
Zingatia mama mwenye nyumba. Huu ni mchongo wa pili wa pesa. Sitaki tuje kupishana mimi na wewe tena. Naamua kusaini mkataba mpya na wewe ili tufanye kazi iliyonyoka. Kikubwa mimi ninachokitaji nipate pesa niondoke hapa mjini. Nimechoka kujificha jamani. Nataka niondoke Sauzi.
Usiwaze Bobo, mimi najua unahitaji pesa wewe, nitakutimizia.
Ah, michongo tena kutafuta wadada wenye mimba hii. Siniingie Kigamboni, siniingie Buguruni, siniingie chimbo la Makonda Arusha. Sema watoto wa chuga na mapepo, unaweza ukampa mchongo akakuchinjia akakutia mchinji wa shingo. Baridi.
Ehe, mzee wewe, nakukumbusha kabisa usijisaulishe. Usiku wa leo ifikapo saa 1 tu ti mguu wako mguu wangu, moja kwa moja tunaenda kuzichukua zile hela. Kama kiroba mimi nishaandaa, kama begi mimi nishaandaa, ilo chepe ndo usiseme kabisa. Nimeliweka liko vizuri. Tunasubiria saa 1 ifike twende tukazichukue zile hela. Tusichelewe.
I say, mbona wewe uko chap sana? Yaani una haraka na hizo fedha. Sikiza nikwambie mwanamke, hizo pesa zipo. Yaani tena usiwe na wasiwasi nazo kabisa. Isipokuwa tu kuna vitu inabidi tuviweke sawa. Afu zile ni pesa, sio mahindi kwamba utaenda tu uchukue ulete. Aya, tukishachukua zile pesa zilivyo nyingi na unadai umenunua, sijui umeandaa mabegi, sijui mifuko, tunaziweka kwenye nyumba gani? Hapa tukiweka pesa tutakaa roho juu. Muda wote tunaweza tukahisi tunakuja kuvamiwa. Kuwa mpole kwanza, mikakati ikikaa sawa, kila kitu tutaenda vizuri.
Ujue wewe mimi sikuelewi eh? Unasema hela nitaziweka wapi? Hii nyumba haitoshi kuweka hela eh? Au hakuna sehemu humu ya kuweka hela? Nisikilize. Mimi sitaki unichanganye na sitaki uniambie kitu chochote. We mwenyewe tuliahidiana kwamba una hela na tutazichukua, tutakaa nazo mimi na wewe na tutafaidi, tutatumia wote kwa pamoja. Sasa usitaki kunichanganya. Alafu naomba nikuulize kitu. Hivi wewe una hela kweli au unanienjoy ili upate hifadhi kwenye kibanda changu? Usinichanganye. Yaani kama hauna hela niambie kabisa nijue na kusaidia vipi. So unanisumbua, unanipa ai aksha aksha, afu kumbe hela hauna. Mimi sitokuelewa. Nitakuzingua. Mimi ndo Chuchu, sitaki masiala mbele ya hela.
Nisikilize. Pesa hapa ipo. Yaani pesa zipo. Pesa utatumia mpaka utachoka. Pesa ni nyingi. Ngoja nikukumbushe kitu. Unakumbuka wakati tumeenda kule polini kukuelekeza ni wapi pesa nimeweka? Mimi niligundua kuna watu wanatufuatilia. Sasa unavyotaka wewe sasa tuondoke sasa hivi, sijui ifikapo usiku tuondoke, wakati kuna mazingira hayako sawa. Tutaenda tutachukua zile pesa. Hapa tutaishi nazo bila amani, kwa sababu wale watu waliokuwa wanatufuatilia najua kabisa muda wote watakuwa wanacheza yale maeneo. Sasa kama unataka twende sasa hivi, lolote litakalotokea, au kama unaona mimi nakudanganya uniamini, basi mimi nijichenge niangalie utaratibu mwingine.
Usifike huko. Huko usifike. Tuishie hapa hapa. Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Wewe panga mipango yako ikae sawa. Ikifika hiyo siku ya kwenda kuzichukua hizo hela basi utanipa taarifa. Na mimi vile vitu vyangu nilivyoviweka sawa wala sivitawanyi. Na kusikilizia wewe, usiniangushe.
Vitu vizuri havihitaji haraka, mtoto wa kike. Havihitaji haraka kabisa, vinakuja taratibu. Kwa hiyo pesa utapata.
Yaani kama naiona hiyo siku tunapoenda kuzichukua hizo hela. Nataka nijimwae mwae. Siku hiyo nanunua wigi la Pakistani. Si umenielewa?
Au sijali, hivyo vitu vidogo na kingine tukishafanikisha hilo jambo hata hapa tutatoka. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Sijui umenielewa.
Basi sawa. Tuingie ndani au?
Okay, sawa, lakini kuna kitu nataka nikwambie. Unajua jana ulipika chakula kizuri sana. Hebu kaandae chakula kama hicho kwa siku ya leo tena.
Wewe naye utanifilisi mpaka siku ya kwenda kuzichukua hizo hela nitakuwa pelete.
Yaani huyu mwanamke atakuja kunikumbuka tu. Mchezo wangu inabidi niucheze vizuri kabisa kabla hajagundua. Niwe nishajua ni wapi naanzia.
Nimekuja kukusikiliza Bobo, maana simu yako imenishtua sana.
Cha kwanza nafurahi sana kwa kuitikia wito wangu mrembo. Kiukweli nimekuita hapa, nataka utulize akili, nikupe michongo ya kufanikiwa. Nataka nikupe dili la kwenda kupiga ubutue maisha mrembo. Ipo hivi, nimekupigia simu ili ufike hapa tujadili mchongo wa pesa. Ujue mimi na dili moja ambalo unatakiwa wewe ndio ulifanikishe ili mimi na wewe tuwe matajiri.
Dili gani tena hilo? Mama, dili yako waga haieleweki. Tunafanya kazi afu hela zangu unipi, unanichinjia baharini.
Kuna dili moja ambalo mimi nataka nikukutanishe na mama ili mkubaliane tufanikiwe kupiga pesa. Na hilo dili wewe unatakiwa kujifanya tu ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndio, ili dili wewe unatakiwa kujifanya tu ni mjamzito. Nisikilize vizuri msichana, nimekuchagua wewe kwa sababu nimeamini una uwezo wa kuifanikisha kazi yangu. Kuna madada kibao hapa mjini, ndio maana nikataka ukutane na sisi mjini ili uishi kimjini mjini, ufanikiwe kupiga hatua katika njia zako za kutafuta maisha. Iko hivi, mimi nitakukutanisha na mama. Huyo mama Yeye ndo atakupa mikakati mizima jinsi mfumo wa kupata pesa unakuwaje, na dili letu litakuwa simple sana binti.
Sawa Bobo, lakini michongo yako waga haieleweki. Tunafanya kazi, hela haunipi, unanichinjia baharini. Naomba kazi hii nikishaimaliza unipe hela yangu.
Nisikilize msichana, achana na nafaka za watu wanazozungumza kwamba wanafanya madili na watu, madili hayaendi vizuri. Mimi nimekuchagua wewe kwa sababu nakuamini. Mimi siwezi kufanya mchongo na nikakudhulumu binti. We kikubwa unachotakiwa nikubalie tu, nipo tayari kuifanya biashara yako, tukafanye kazi binti.
Basi sawa, nimekuelewa.
Sawa, zingatia, nitakupigia simu ili tukutane, nikukutanishe na yule mama. Na wewe zingatia, sitaki ufike tena uwe na mapepe mapepe, kuwa serious kwenye mchongo wa pesa. Kama itakuwa ni sehemu ya kununa, unatakiwa kununa, naomba unune ufanikishe mchongo. Hizi ni pesa nyingi sana nimeahidiwa.
Bobo bwana, yani kila siku kukicha haishiwi na matukio. Sawa, ngoja tuone.
Mume wangu, nilikumisi sana. Siku zote hizi ulikuwa unajificha wapi?
Mke wangu, hata mimi pia nimekumisi tena zaidi yako. Kuhusu mazingira nilikuwa wapi? Kiukweli mimi maisha yangu ninavyoishi naishi kama ndege. Kutwa nzima niko msituni. Maisha yangu kidogo ni magumu.
Ila namshukuru sana shemeji kwa kunikutanisha mimi na wewe. Ila sawa mume wangu, mimi nataka nikusaidie kitu. Mimi baba mwenye nyumba alinitongoza. Na alivyonitongoza nilimkataa. Na akawa amenitisha sana.
Ngoja nikuulize kitu. Wewe mpaka inafikia tu mwenye nyumba anatengeneza ukaribu na wewe, anaanza kukutongoza na kuambia upumbavu kama huo. Wewe ulikuwa wapi kuniambia mimi? Umekaa kimya. Ina maana hata hili lililotokea hapa mpaka sasa hivi mimi nahangaika. Sikai na familia yangu, chanzo kikubwa ni wewe. Yaani wewe ndio umetengeneza huu ugonjwa. Wewe unaona uko sawa?
Mume wangu, nisamehe kwa hilo. Nilikuwa naogopa kukuambia kwa sababu nilihisi kama kuna vitu vitatokea.
Basi sawa mke wangu, mimi nimekuelewa na nimekusamehe pia. Lakini hapo ulivyonielezea nimepata mwangaza kidogo. Nitajua ni jinsi gani nalitatua hili niweze kurudi nyumbani. Kwa sababu tayari hata huyo mhusika mwenyewe ambaye inasemekana amefariki yupo, ni mzima kabisa. Kwa nishaangalia ni wapi pa kuanzia. Hilo shaka ondoa mke wangu.
Sawa mume wangu, haina shida. Mimi nakuombea sana kwa Mwenyezi Mungu. Hii kesi iishe ili ufanye urudi nyumbani.
Sawa mke wangu. Wewe usijali, kesi itaisha na nitarudi nyumbani, tutaendelea na maisha yetu kama familia. Kitu kingine, msalimie mama. Mwambie mko wake mimi nipo. Tapambana haya mambo yote yataisha. Kwa hiyo unaweza ukaenda nyumbani. Kuwa makini. Kumbe huyu mzee alitaka kunizunguka finye tunda langu. Sasa nitajua nini cha kufanya. Lazima nijue kinyota mimi nikoje.
Wewe hujakamatwa? Si unatafutwa wewe? Polisi wanakutafuta na raia wanakutafuta. Hivi unalingia hizo dawa ulizokuwa nazo mfukoni mwako eh? Unajua ukizunguka huwezi kukamatwa, si ndio? Sasa wewe utakamatwa tu.
We mzee, mimi nikikamatwa unapata faida gani? Nakuuliza tena, nikikamatwa mimi wewe unapata faida gani?
Wewe si mhalifu?
Mhalifu mwenyewe. Emsikiliza. Nilikuwa na kuheshimu sana. Kumbe wewe ni mzee wa ovyo eh? Mtu akikutazama jinsi ulivyovaa, anajua ni mtu mwenye heshima zake. Emsikiliza, umeyafanya maisha yangu niwe kama mbwa.
ambaye akionekana kila sehemu anapigwa mawe. We mzee, acha umalaya. Kama shida ilikuwa ni mke wangu unamtaka, ungeniambia mimi. Kijana, huyu mwanamke akufai, ananifaa mimi. Unaniletea shida, unaniletea tabu kwenye maisha yangu. Bobo anaishi mtaani huko, anakula zake maisha. Wewe hii utailipa. Usinione nipo kimya, hii utailipa na kuahidi. Nitazame vizuri. Next time nikirudi kwenye uso wako, kinyota ni mwingine, nitakuwa nawaka hivi. Bloody fool wewe.
Huyu mbona kama kuna kitu anakijua hivi? Anajua nini kuhusu mimi huyu? Kuna haja ya kuwapunguza watu, kuna haja kabisa kuwapunguza watu.
Usiku ulilala fresh, kesho ukaamka jina lako redio, picha yako kwenye bango la duka, mama akatetemeka.